Dakta, ninayo hii hapa inasema 15:18 moja kwa moja.
Inasemaje?
Na hapo nao wao
Na hapo wao nao
waliolala katika Kristo
waliolala katika Kristo.
Wamepotea.
Mpe. Biblia inasema wale nao waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Ina maana wewe ni Mkristo, ina maana umefanyaje?
Sitakubali.
Huwezi kubali.
Yes. Hiyo ni bana, yakata mbele na nyuma.
Huwezi kubali. Waislamu tena.
Hii Biblia ndio hii, Biblia ndio hii.
Waislamu. Biblia imesema hapo wao nao waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Ate wamepotea.
Ina maana mpaka saa hii wewe umefanyaje?
Mimi sijapotea.
Kwa mujibu wa Biblia umefanyaje?
Mimi sijapotea.
Mpe huyo, rudiwe tena, mpe tena. Toa uchafu kwa masikio, inasemaje?
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo Wamepotea, wamepotea kabisa.
Nini? Wamefanyaje? Endelea kidogo, Endelea.
Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Ndiyo. Mpe.
Jamani,
Biblia inasema ukitegemea Ukristo wewe ni nini?
Wanasema mimi ni maskini.
Ni mimi ama ni Biblia?
Maandishi.
Ni inasema ukitegemea Kristo wewe ni nini?
Amepotea. Ni maskini.
Ina maana mpaka saa hii umefanyaje?
Na
Hebu jibu swali. Ina maana mpaka saa hii Kevo umefanyaje? Amenyamaza. Huseni, chukua maiki.
Niongee kitu.
Huseni,
Niongee kitu.
Asema.
Biblia ni maandishi, sio?
Kabisa.
Na hiyo ile kutafsiri ile. Kuna ile kutafsiri ya chini, ya juu na ile ya ndani ndani.
Aha. Sasa hii ni ya wapi?
Kwa upande wako, kwa upande wako Oh, wewe una ile tafsiri ya juu juu.
Iko wapi? Iko wapi juu juu? Aha. Sasa wewe uko na tafsiri ya ndani? Uko na tafsiri ya ndani?
Ile ya ndani tunaweza soma tukianza mpaka mwanzo, naweza kuwa nayo.
Uko nayo? Uko na tafsiri ya ndani? Aha. Umesema wewe ni Mkristo, sawa?
Kristo kabisa.
Mpe huyo, mpe.
Ninayo.
24:24 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 24:24. Special dedication kwa Kevo.
Kabisa.
24:24 hii hapa.
Inasemaje?
Tena namuonyesha kwa macho asije akasema oh.
Kabisa. Aha.
Inasema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Nini? Nini? Rudia tena.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Mwalimu, unasema vibaya, unasema Waislamu.
Mimi nasoma ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Yaani kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Mpe. Tena umesema wewe ni Mkristo.
Ni ukweli.
Wewe ni Mkristo. Subiri kwanza.
Mimi ni Mkristo ya.
Wewe ni Mkristo.
Kuna Wakristo watatokea wa uongo.
Wewe ni wa Haya, tuonyeshe.
Mimi ni wa ukweli.
Tuonyeshe andiko gani linasema mimi Kevo ni Mkristo wa kweli. Tuonyeshe.
Mtongo.
Tuonyeshe hapo kwa Biblia ni wapi inasema mimi Kevo ni Mkristo wa kweli. Tuonyeshe Biblia hiyo.
Mimi naweza toa nguo.
Tuonyeshe hapo kwa Biblia wapi inaonyesha mimi Kevo ni Mkristo wa kweli. Toa tuonyeshe. Tuonyeshe kwa kitabu hapo. Chukua Biblia, si unasoma Biblia kila siku kanisani? Tuonyeshe wapi inaonyesha mimi ni Mkristo wa kweli. Tuonyeshe. Sisi tumesoma watatokea Makristo wa uongo. Sasa wewe tuonyeshe wewe ni Mkristo wa kweli, tuonyeshe.
Na niulize.
Wewe tuonyeshe kwanza.
Naweza uliza?
Uliza.
Hey.
Uliza.
Na kuna mahali anasema kuna Waislamu wa ukweli.
Mpe huyo. Mpe huyo. Mpe huyo.
Ninayo.
3:19 Qur'ani.
Tatu.
Huyu vipi huyu? Wewe unauliza kofi kwa polisi. Wewe unauliza kofi kwa polisi. Sikia habari wewe.
Haya, habari nzito.
Inasemaje?
3:19 Qurani inasema Bismillahi rahmani rahim.
Inasemaje? Nini? Naam.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka ni Mpe, mpe, mpe. Jebo, umesikia hiyo? Bila shaka dini ya haki mbele ya
Sema Uislamu, si ndio? Na duniani kuna dini ngapi?
Duniani mimi najua kuna Uislamu tu.
Peke yake. Haki yake iko wapi? Haki ya Uislamu iko wapi?
Mimi nasema hivi, duniani kuna Uislamu peke yake.
So si Wakristo, si tufanyaje? Wakristo tufanye.
Si pale amesema kabisa hapo, wao nao waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Maskini.
Waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Mpaka ni maskini.
Waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Amepotea.
Ina maana kama umelala katika Kristo umefanyaje?
Sijalala katika Ukristo, kuna kule kulala.
Yaani
Sijalala katika Kristo. Niko ndani ya Kristo.
Lakini
Sijalala hata wewe ukilala.
wacha mwalimu, wacha mwalimu, wacha mwalimu.
Hata wewe ukilala. Si hata wewe ukilala umepotea. Wewe kila mahali umelala umepotea.
Wakumbe wewe haujalala ndani ya Kristo, uko ndani ya Kristo.
Uko ndani ya Kristo.
Saidi, naomba kidogo msaidie Hussein pia tumalizie hii kipindi. Mtoe baridi, mifupa inaingia baridi. Huyu hajalala ndani ya Kristo, yuko ndani.
Lakini ako ndani ya Kristo.
Mpe, ina maana pia Kristo yuko ndani yako,
Kwa ndani yangu.
yako ndani yako, si ndio? Warumi 18.
Warumi 18.
Hajalala ndani ya Kristo, lakini Kristo yuko ndani yake.
Warumi 18.
Ndio.
Kwa maana mtu amini inasema 18 Warumi 8:10.
8:10. Ndio.
Hapo kabisa inasema hivi. 8:10. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa.
Na Kristo. Ndio. Mpe. Kumbe sasa wewe kingine ambacho tumejua ugonjwa wako mwingine ni kwamba wewe umefanya nini? We are talking with a walking dead man. Kumbe sasa wewe wacha kupotea. Already wewe umefanya nini?
Niko hai.
Inna lillahi.
Mbele ya Mungu.
Wewe uko.
Kile kipo. Msikiza kwanza.
Na kusikiza.
Mwenye anaongea. Atakuwaje ako hai na amekufa mbele ya Mungu?
Kwa sababu Yesu alisema waache wafu wazike wafu wao. Vipi wafu wanazika wafu? Utakuwaje mufu na unaongea? Mpe huyo maiki.
Na mbona tuko na nyinyi?
Mpe huyo sasa.
Haujajua?
Swali anauliza vizuri.
Hujasikia kuna mazombi?
Amekubali yeye ni maiti, lakini vipi ako na sisi? Kwa nini aongee na sisi? Twende Qurani 621
621.
Al-Karim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
621.
Alafu kesho bado tuko nadhani ikifika saa 12 tunafunga mkutano ili tupatiane pia nafasi ndugu zetu wengine wapate riziki.
Insha Allah. Wapate.
Peleka chini.
Je, aliyekuwa maiti
Ndio. Je, aliyekuwa maiti?
kisha tukamhuisha
Kuna watu ambao ni maiti alafu Mungu anawafufua.
na tukamjalia nuru,
Na akawajalia nuru.
yaani aliyekuwa kafiri
Kabla ya kuwa Muislamu na kuwa nini?
kisha akasilimu.
Mpe. Kumbe kabla ya kusilimu wewe unakuwa ni nini? Maiti. Maana wewe hauna maana. Ukisilimu ndio unafufuka, au sio? Uislamu ndio uhai wa maisha. Bila kuwa na Uislamu
Karibu hapa. Maswali hapa, bonge la swali.
wamekuja, wanaanza kuja na angekuja mapema.
Tunaomba ukae chini baba.
Nampa dakika kidogo tu kwa sababu mimi napenda kucheza kwa time.
Unajua tunaogopa sometimes maswali huwa mazito, mtu akazimia.
Haya mzee, karibu sana.
Kaa kaa tu.
Unajua si vizuri ukisimama mzee na mimi nisimame.
Asante. Swali ni fupi.
Ndio.
Kati ya Biblia na Qurani,
Ndio.
kati ya Biblia na Qurani ni kitabu gani mzuri ya kufundisha watu?
Mpewe maiki. Swali nzuri. Kati ya Biblia na Qurani, kitabu gani kizuri cha kufundisha watu? Qurani sura ya 19, Suratul Kahf 1 mpaka 4. Natoa andiko moja moja kwa Qurani moja moja kwa Biblia.
Sura ya ngapi mwalimu?
Suratul Kahf sura ya 18.
Ya 18.
Ndio.
18 ngapi?
Moja kuelekea.
Moja, sawa mwalimu. Inasema hivi: sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu hiki kitukufu,
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu hiki kitukufu,
wala kifanya kuwa na pongo utenge,
wala Qur'ani haikufanywa kuwa na upongo tenge.
kimetengenea vizuri
Qur'ani imetegemea vizuri.
ili kiwaonye watu na adhabu kali itokayo kwake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Safi, tulia. Mwenyezi Mungu ashaieleza Qur'ani haikufanywa kuwa na upongo tenge, imetegemea vizuri ili kiwaonye watu na adhabu kali itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Qur'ani iko sawa kulingana na vile ilivyojieleza. Patie mic.
Umejibu swali langu, sasa tufanye hivi.
Na Biblia sijasoma, tuulize Biblia nayo, huenda hata nayo iko sawa. Mpe ndio tuangalie yengine.
Nasema umejibu swali mzuri.
Ndio,
Ninataka tuachane na Biblia tufundishe Uislamu.
ndio,
Maana Biblia ina makosa, ni ukweli ama ni uongo?
mpe hiyo maiki. Anauliza Biblia ina makosa, ni ukweli ama ni uongo? Yeye ndiye atatuambia ni ukweli ama ni uongo. Wewe ndio utatujibu, sisi hatuongelei, hatuwezi kujibu. Tuulize Biblia, uko na makosa ndani yako, ni ukweli ama ni uongo? Andiko nalipenda sana. 22 23 Hesabu 23.
22 23 Hesabu.
Usisahau pia kutusikiliza katika Radio Iqra 95.0 asubuhi kutokea saa 4 mpaka saa 6. Siku nyingi tumemwacha huyu bwana akiwa peke yake. Leo tumerudi, tutarejea katika kipindi. Kwa hivyo tokea kesho Jumatatu, kila Jumatatu tuko katika Iqra FM saa 4 mpaka saa 6 Mungu akipenda ya asubuhi.
Inshallah.
Maswali yako pia unaweza kuyauliza kwa Radio Live pale, na kwa YouTube unaweza kutufuatilia katika Yusuf Dawa Kenya.
23 22.
Utafuatilia mihadhara imeanza kung'oa nanga leo. Mna bahati sana Kibira, karibu niweke Githurai 45 pale. Githurai pia tunakuja 45.
Inshallah.
Teremka chini.
Mungu amewaleta kutoka Misri,
Mungu amewaleta kutoka Misri.
naye Mungu ana nguvu kama nguvu za nyati.
Mpatie mzee wangu. Mungu ako na nguvu kama za nini?
Hiyo hamjajibu swali. Mimi kwa maoni,
Asubiri mzee, ndio tunajibu.
ngoja nizungumze. Ni vizuri tujue hapa tunafundisha Ukristo ama Uislamu hapa.
Ndio.
Nijibu.
Subiri, tutakuja hapo. Lakini Mungu ako na nguvu kama nini?
Hiyo tumemaliza, jibu.
Hiyo ako na nguvu kama nini?
Umesoma, nimesikia, nataka ujibu
Nimesema ako na nguvu kama nini?
nyati.
Ni kweli?
Mimi nimesikia hata
Hata kama umesikia, ni kweli Mungu nguvu yake ni kama ya nyati akikutana na simba.
wewe si umesema, umesoma,
Sio mimi nimesema, Biblia imesema ako na nguvu kama za nyati.
tumemaliza, tunaenda hatua nyingine. Hapa tunafundisha Ukristo ama Uislamu?
Haya, mpe andiko la mwisho kwa sababu ya muda. Tunafundisha Ukristo ama Uislamu, 626 Qur'ani.
626 Qur'ani.
Ndio.
Inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Ndio.
626.
Naam.
Inasema hivi 126.
Ndio. Ndio.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
tunafundisha Uislamu kwa sababu ndiyo dini iko straight forward. Tutafundishaje Ukristo? Utatuchanganya. Mara kuna Legio Maria, Kuna Elija Musabwa, wale wa pasudri pasudri.
Pata
Sasa tutafuata pasudri, tutafuata Israeli Osepepo, tutafuata Wakorino totwakiroga bakita niye nanyoba. Sasa ama jeshi la wokovu ama Mogea na sadiki kwa Mungu Baba nina. Sasa tutafuata gani? So Kristo unatuchanganya, hatuwezi kufundisha chochote, tunafundisha Uislamu. Kwa hivyo kufikia hapo, mzee, kubali yaishe, tupatane kesho Mungu akipenda.
kesho.
Kesho tutakuwa hapa tokea saa 10 mpaka saa 12:30. Tunawashukuru wote ambao wamekuwa na sisi,
Waislamu, Mwenyezi Mungu awabariki ambao pia mko area kwa ajili ya dawa na mko na sisi tunapo kuwaona pia tunajihisi kwamba tuko nyumbani na tuko na ndugu zetu Waislamu. So tunafurahia. Sio lazima uje pengine useme mashehe kunyweni maji. Pia ukija usimame kwa muhadhara tu, hiyo ni raha yetu. Tunajihisi tuko nyumbani na Wakristo pia tunawashukuruni pia kwa kutusikiza na kupoteza muda wenu, lakini si kupoteza, ni faida, mnafaidisha muda wenu. Pia tunawaombea wote ambao wanashirikiana na sisi katika dawa popote walipo.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki, innovate, at least afya inazidi kupatikana.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu awabariki wote, kina Hamisi Tomo akiwa hapo nyuma ya kamera, pia ndugu yangu Hussein Mwenja, pia Mwenyezi Mungu ambariki, pia amlindie familia yake na sote kwa jumla, Waislamu wote na kundi yote nzima kwa jumla.
Mashallah. Amin. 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 Amin.
Pia ndugu yetu Abe, Mwenyezi Mungu ambariki na amzidishie, ako na wake wawili huyu, apate watatu na wanne.
Amin. Mashallah. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin.
Wengine wanashtuka, wewe kaa na moja kama toshi, shauri yako.